Siara hivi wakati Kamara anaumia, sorry, wakati anaumia Yakuba Lakred, simleta backup ya Kamara haraka sana, si ndio? Shida ambayo ilionekana baada ya Kamara kuumia, Simba walidelay kufanya usajili kwa nini? Ndugu zetu nauliza, yani walichelewa wapi yani? Yani kipa unachukulia poa, uongo? Unazo beki za kuzuia Mligo. Yaani wewe utoe nahodha beki bora namba 3 nchi hii miaka 8 mfululizo Shabalala, alafu utegemee Mligo. Yani Mligo ana potential. Simba inahitaji potential, inahitaji red made. Simba ilipofika inahitaji red made au inahitaji potential? Kitu ambacho kiko tayari. Simba ni kubwa, top 5 Afrika. Al Ahly anaajiri nani potential? Haendafuata mtu Ulaya. Percy Tau huyo alitoka Brighton.
Haya kwa full product.
Trezeguet.
Kamilisha.
Mama Shu yeye anafanya hii. Ah, wale. Bajabela na changamoto ya majeraha.
Bali
Kwa yeah, kabisa. Yani na itajirejea na kwa ligi zetu hizi, viwanja vyetu hivi, au mabeki huko akienda huko makotopola huko, watamlima kweli kweli. Si mchezaji ambaye Simba wanahitaji kuwa naye.
Atawasumbua
Okay, talent alionayo ni kubwa sana. Lakini yale majeraha, Simba sio timu ya kumsubiri mtu apone ndo tucheze. Yeah, ni changamoto ile kubwa sana.
Sawa sawa.
Yani ile ni changamoto Kubwa sana.
kubwa sana.
Na ile imetokea hata Ulaya zinatokea hizo. Watu wana talent kubwa lakini uwezo wake wa kuwepo uwanjani na kudeliver ni changamoto. Kwa hiyo yule mchezaji mimi simuongelee vibaya kwa sababu majeraha si mtu anaombea, lakini talent anayo, lakini majeraha ni changamoto kwake. Yes.
Simba msimu huu anaweza asifuzu kwenda hatua ya robo finali kama ambavyo watu wengi wamezoea kwamba mnyama kwenda robo finali sio issue kwake. Unafikiri kiini cha tatizo, turudi pale kwa
Kauli zangu nilizungumza mwezi wa 8 mwaka jana kabla ya klabu bingwa hazijaanza. Mmoja ataenda kwa tabu na mmoja atagongwa. Nini?
Mmoja ataenda kabisa.
Atagongwa. Yani usivuke ili eneo hapa. Nilisema hivi, mmoja ataenda kwa tabu sana, ndo huyu Yanga. Unaona tabu alionayo. Kwa sababu Yanga kumfunga Al Ahly hapo Zanzibar, tusiongelee kiurahisi, ni tabu. Kwa hiyo ndo tabu yenyewe nilioizungumza. Mmoja ataenda kwa tabu, mmoja atagongwa na haendi. Yaani atagongwa kweli kweli. Zimebakia mechi ngapi?
Tatu.
Kuna moja nyingine anaenda kugongwa.
Simba.
Yaani mechi 4 lazima plus yagongwe. Yaani hazijaisha, kugongwa hakujaisha.
Simba.
Hem, nipe matumaini.
Yawezekana wana Simba ni vile wanajipa matumaini timu yao huenda ikabadilisha gia angani, Wakafuzu kwenda robo finali.
kwamba kufanyeje? How?
Si bado matokeo ya jumla hayajafanya Simba kwamba ashindwe kwenda.
Mechi zote tatu zilizobaki.
Zilizobakia.
Wafunga nani?
Wapinzani wao.
Yule Stade Malien. Mpaka yule ndo alikuwa anaonekanaga ndo underdog.
Waandamizi mnatuambia tuheshimu mpira wa miguu.
Jamani, katika watu ambao walikataa kuhusu Stade Malien kwamba ndo atakuwa underdog wa kundi hili, nilikuwa mimi. Mkanitukana guys. Silali. Nawaambia ndugu zangu silali, nasoma sana. Nilikataa Matole huyu hapa, watu walinishangaa, nikamwambia Stade Malien, Simba yule Simba, unamwona Simba yule? Hamfungi. Hamfungi. Yaani Simba anaweza kumfunga huyu hapa. Sana kuja nini, Esperance de Tunis. Anaweza Simba Benjamin kupata alama 3. Ambaye nilisema mwanzo ndo ange Simba baba angekuwa mgumu kwake. Anaweza Simba kupata alama 3. Si ndio? Baada ya hapo atabidi amfuate nani? Stade Malien.
Atletico de Rwanda. Stade anakuja huku.
Stade anakuja huku. Atletico anamgonga Simba kule. Anabakia na 3.
Mechi ya Simba ni ile ya nyumisha.
Yeah.
Anaweza kaondoka na ushindi Stade Malien.
Simba kundi hili anavuna alama 4 au 5. That's it.
Katika alama 9 zilizobaki.
4 au 5.
Kwa na ushindi mmoja na sare moja.
Ana ushindi mmoja sare mbili au ushindi mmoja sare moja agongwe. Yaani kugongwa nne lazima. Sana mechi mbili nyumbani. Yaani kugongwa nne lazima. Na tu itauma sana hiyo ya nne ijogongewe hapa. Sijui kama atatoka mtu. Simba tunajua ndugu yangu. Jamani viti vipya eh? Na safari hii kuna kamera. Serikali haitamwacha mtu. Viti vyetu tunavijua. Mimi nachotaka, uwezo wa Simba ni mkubwa, taasisi ni pana, namba kubwa, heshima walionayo Afrika ni kubwa, ndio maana tulizindua AFL hapa. Uongozi uliokuwepo madarakani ujiutathmini. Kuna pahala hapako sawa, waweke watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Hakuna mchawi Simba. Nimewaambieni kikosi cha mwaka jana na stats zake na kila kitu. Umeshindwaje uongozi kumbakisha Fadlu? Fadlu Beiche. Fadlu kaja hapa Beiche, mkataba Beiche, waliomchukua pia Beiche, wala hana dau lolote. Dau la Fadlu alipoenda linamzidi Benchika alivyokuja Simba. Unamfikia Robertinho mshahara wake.
Hawezi kufikia.
Unafahamu sawa Benchika kocha bora Afrika yule, bingwa wa Super Cup. Kaletwa kwa mamilioni ya hela hapa. Au Sems, Patrick Aussems na Steven. Yaani uko nini mmemwachia Fadlu? Bwana unaenda sawa, umependwa, umetakiwa. Shida dau. Mnanuna kwa sababu kafungwa ngao ya jamii. Yaani vitu vya yani siwezi kuzungumza maana uzamwamwa na uwehu mwingi tu.
Lakini Young Africans waliwahi kumwachia Gamondi.
Kama Nabi wala usitetee. Nabi walimwachia akaja Gamondi. Si project ishaandaliwa. Gamondi alivyokuja,
Gamondi naye akaperform msimu wa kwanza, akamaliza vibaya msimu wa pili baada ya kupiga zile game mbili watu wakaamka na mawazo yao.
alivyozingua. Akaja nani? Ramovic. Akaja Ramovic.
Akaja Ramovic.
Ramovic alivyoshika
Aliposhika akakimbiza na kuna sema kafia akaachia.
akaondoka, akachukuliwa. Kaja Hamdi, si ndio?
Hamdi akamaliza msimu.
Hamdi akaondoka. Huyu Pedro mnamweza. Si ndio leadership? Replacement must be strong or equal. Nothing else. Yaani wewe kuna siku ukihitaji content bora, unajua kuna Justin Kessy au mtu fulani. Yaani lazima uwe utengeneze standard.
Sawa sawa.
Si umenielewa? Yaani umemwachia Nabi, kaja nani? Simba alivyoondoka Aussems haikufa. Steven aliendelesha Jalamba, Simba imetawala mara 4 ndani hapa. Na robo finali ilikuwa sio issue. Hata Fadlu aliyekuja kaifikisha finali. Yaani uzamwamwa, yani
Fadlu kashaondoka.
hivi kwa nini Shabalala akaondoka?
Shabalala kuondoka mkataba wake umeisha. Halafu watu mzee kazeeka.
Kwa hiyo samani mwanzo Chama dau tulilishindwa. RS Berkane akamchukua, si ndio? Safari hii ilikuwa tatizo ni nini kabla ya kumrudisha tena? Yaani alivyoondoka, kwa nini aliondoka Chama kwenda Yanga?
Dau la Yanga mchezaji alifanya maamuzi.
Wao dau la Yanga wao walisema hana thamani, wanampa mwaka. Yanga akasema huo mwaka sisi tuna top up. Mpe miwili.
Akasema
Kama alitaka 500 milioni, si ndio? Hao wakaja na 700 kwa mwaka, si ndio? Mpe wewe 800 miwili. Simple. Sasa umemrudisha tena, yani bro, wachezaji ambao wanashindwa Yanga wanaenda kuwa kikosi tegemeo Simba. Yanga walichokifanya walitafuta hivi, Simba si ndio bora ndani, si tutafute kikosi bora kuliko wao. Yaani Kibabage kafeli,